Bwana. Nini sasa?
Kinanitania.
Sikutanii bana na wewe nini uelewi ukiachwa? Mimi sitakuwa na wewe tena.
Sasa umeniacha kwa shida gani? Nini nimefanya kosa gani mimi? Mimi nimefanya kosa gani?
Hujanikosea, unafikiri umenikosea Ndaro, lakini siwezi tu kuendelea na wewe bana, ondoka.
Kinaanza kuniigizia.
Sikuigizii bana, niko serious. Wewe vipi? Sikutaki tena uelewi. Sitaki mahusiano na wewe bana.
Sasa hebu sikia basi.
Vipi bana? Kwani wewe uelewi kuachwa? Mtu gani uelewi kuachwa? Nimekuacha si basi aishe, chukua 10 na sitaki bwana.
Nisikilize basi.
Mtu gani uelewi kuachwa? Mtu gani uelewi kuachwa?
Sasa wewe unamwacha mtu gorofani ndugu yangu nikijirusha hapo.
Jirushe, jitupe tukuone kama wewe ndo unaipenda kuliko watu wote. Mtu nimekuambia vizuri tu, nimekuelezea siwezi kuendelea na mahusiano. It's not you, it's me. Sielewi tena, siwezi kukaa kwenye haya mahusiano. Kwani kitu gani ambacho kipo hapo ukielewi?
Anyway, kama kweli umeamua kuniacha nipe.
Kabla yangu si ulikuwa una maisha? Kabla yangu ulikuwa una maisha? Si ulikuwa una maisha? Kinachokushinda sasa hivi kuweza kumove on ni nini?
Anyway,
Bana Ndaro, leave me alone bana.
naomba mabegi yangu, naomba mabegi yangu.
Sikutaki, nakupa.
Acha ujinga.
Nakupa.
Oh, Dula. Shwari. Kuna changamoto mwanangu. Hapa maskani sawa. Nimekuta shemeji yako amesala kinoma, yaani kanawasha moto ita ameniacha mwanangu. Yaani mimi naye basi. Yaani bila kosa bila sababu, yaani sijui shida nini, yaani ameniacha. Yaani navongea na wewe hapa, yaani hataki hata kuniona.
Sasa mwanangu,
Eh.
unajua bora ungemwacha wewe, yaani bora ungemwahi umwache wewe.
Sasa mimi namwachaje wakati ndo ameshaniwahi, yaani ndo haiwezekani tena mimi kumwacha.
Sikia sasa.
Mm.
Shemeji si unajua anapenda umbea.
Eh.
Si anapenda umbea.
Eh.
Niachie mimi hiyo kazi.
Ah?
Niachie mimi.
Yaani umbea na mimi kumwacha itakuwa yaani ile unafanya
Si unajua lakini anapenda umbea.
eh.
Acha nimpigie.
Hapo. Fanya hivyo mwanangu. Sawa bwana, maisha mema.
Eh, babu, sina shida na maombi yako mimi.
Shemeji, vipi, mzima kwanza? Salama. Ise, hii dunia ya ajabu jamani. Ni vitu vya aibu. Hivi umesikia kilichomkuta ndugu yetu hapo nani Ndaro? Ndo nakuuliza, hajakwambia? Emu mpigie tu kwa sababu yani mbele ya wazazi, ninapokuambia mbele ya wazee, watu wa heshima. Mpigie, yani jaribu kumpigia tu.
Ngoja nimuulize Chadi, ubuyu atakuwa nao. Madula aniambia anamtetea mwanawe Chadi atana. Eh, Shem Chadi.
Ah, shem shem.
Salama.
Unyama niambie.
Eh, vipi nasikia Ndaro kayakanyaga huko kafanya nini?
Yaani ni aibu. We ongea naye akuelezee mwenyewe atakwambia.
Eh. Chadi si unaambia mpaka nimpigie mwenyewe tena.
Yaani mimi naona nikikupa hivi story utapata ile picha kamili. We mcheki Ndaro. Mcheki Ndaro atakwambia yeye mwenyewe.
Halo? Nakwambia niko mwenzangu nilikuwa naongea na kina nani hapa kina Dula na Chadi wameniambia nikupigie, kuna kitu eti kimetokea.
Wenzako nani? Timua sasa nikwambie vitu gani?
Wameniambia wewe umesema utaniambia.
Nani?
Dula na Chadi.
Sasa mimi na wewe tunashare story tena wakati tushaachana ndugu yangu. Wewe ushaachana, mimi story zangu zinakuhusu nini? Tulikuwa pamoja
Niambie na wewe kwamba kwa sababu tumeachana ndo unanuna hivi.
Wewe kinachokuwasha nini? Kujua habari zangu wewe unataka za nini?
Kwa hiyo kama tungekuwa bado tuna date ungeniambia.
Ya, tunatuachia habari kama kweli una wapenzi, ndugu na mahusiano. Mimi na wewe sio ndugu.
Basi basi ameisha, nimekurudia. Basi I love you.
Nini?
Nimekurudia, I love you. Tuendelee kudate, niambie.
I love you nani? Yaani mbona ichapa tu plain?
Wewe I love you, Ndaro I love you. Basi tuendelee kudate basi. Basi niambie, si uniambie.
Sasa niweke basi, sema tu I love you fulani. Nitumie kwa message ushahidi.
Mpaka nikutumie kwa message, kwani hicho kitu kikubwa kitu gani mpaka mnashindwa kuniambia? Kwani sishakwambia I love you?
Kama una shida utanitumia message ya kwamba tumerudiana sawa. Kama umeshindwa basi.
Nakutumia. Huyu mwanaume na kichaa anaenda kuniposti kaniacha. Ndaro.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Nimeachwa kwenye Instagram.
2 hours later.
Babe,
Niitieni mamangu.
mama yako anatokea wapi tena hapa jamani?
Niitieni mamangu.
Matatizo gani?
Hapa wapi hapa?
Kwani hivyo wewe umenileta mwenyewe hapa lakini.
Wenyewe
Village California.
mnajihusisha na nini?
Wewe. Hii ni sehemu nzuri ya kutulia. Kuna luxury apartment, kuna free wifi, chakula, vinywaji na sehemu ya kuogelea kama hii.
Ah,
Aha.
sehemu ya kutulia.
Hivi babe, kumbe mbombo zote zile kumbe hujui kuogelea.
Mimi sijui kuogelea. Hamna, nilitaka nikuonyeshe jinsi nilivyozama kwenye dimbwi la mahaba yetu. Wewe mpenzi nyongo mkaliaini. Tena unakalia in and out. Nakupenda sana. Ah, sikia. Fanya kama unanipinya humu hivi.